Unapatiwa nguo, timu Jadidi kujeni muone. Unapewa nguo upige pasi, na nguo iko na nini? Iko na pesa ndani. Hizi ni pesa ngapi za Kenya? Shilingi 100, shilingi 50, shilingi 10, shilingi 5. Zimefungwa vizuri, zikawekwa kwa mfuko namna hii. Hii nguo ni ya kijana, nimepatiwa nipige pasi. Kuwekelea tu hivi, kushika hivi, nasikia vitu ndani, kutoa ni hela shilingi 165. Na ukiangalia hii nguo si ati imefuliwa pamoja na hizo pesa, ni pesa zimewekwa tu. So guys, please be careful. Vitu kama hizi ni mitego, mitego ambayo haina hata maana. Unapatiwa nguo upige pasi na imewekwa pesa ndani, na bila shaka utaziona tu, ndio waone utachukua ama utaziacha hapa ndani ama utawaonyesha maybe. So nitapiga hii nguo pasi na pesa zikiwa hapo ndani, sitazitoa wala sitaambia mtu nimeziona.
Anasema wonders shall never end kwa Mwarabu, yani maajabu hayatoisha ama maajabu hayatawahi isha kwa nyumba ya Mwarabu. Hii ndio message ambayo huyu msichana ameileta hapa, na akaileta kupitia evidence ya kwamba yeye mwenyewe, nitaeleza kwa ufupi tena nielezee hiyo story yake. Yasema yeye mwenyewe alipewa nguo ili aweze kupiga pasi nguo ya Mwarabu, na kwenye ile nguo ya Mwarabu, moja ya zile nguo ambayo ilikuwa ya kijana wa mtoto wa Mwarabu ilikuwa imewekwa pesa pale ndani takriban 100 na shilingi 30 na something like that. Zile pesa zilikuwa zimewekwa pale ndani kwenye pocket na side pocket ya ile trouser ambayo alikuwa amepewa apige pasi, na pale time ya piga pasi akarealize, akishikashika ile atengeneze ile nguo inyooke vizuri before aanze kupiga pasi, akarealize ya kwamba pale ndani kuna ile pesa taslimu ya Saudi Arabia Riyal. Kitu alichokifanya huyu mwanadada alitega video ili aeleze kwa sababu gani yaregesha ile pesa na kwa sababu gani hatosema ya kwamba amekutana na ile pesa kwenye ile nguo, na badala yake akaiacha ile pesa, akapiga pasi, akamaliza, akakunja ile nguo kama venye amepata, na ile pesa hakuishika, akaiacha pale pale ilipokuwa, na hakusema lolote wala hakumwambia yule bosi wake ya kwamba ameonana ama amekutana na pesa alipokuwa yapiga pasi. So this lady deserve congratulation, na kwa sababu ametuonyesha mfano mzuri na ametupa funzo sote kwa pamoja, nikaona si vibaya yeye leo akifuture kwenye hino story zetu za KG Chipande hapa za kuelimishana na kuchanuana na kujua ukweli halisi uliopo, ili yule ambaye hajui aweze kujua na yule ambaye yajua aweze kutupa maono zaidi ya kile ambacho yakijua, zaidi ya kile ambacho tunakiongelelea ama kile kichache ambacho tumekigusia. Kikweli kabisa, this is a new rule ambayo wengi wao wanajua ama wengi wao sahihi wanafahamu ya kwamba mtu yoyote akifanya kazi ndani ya nyumba maadam ametoka 254, that is Kenya, huwa anakuwa mkora. Kiukweli ni kwamba sio wote ambao wanatoka 254 kwenda zao Saudi Arabia kufanya kazi ndani ya nyumba ya kwamba ni wakora, lakini Mwarabu kulingana na vile visa na mikasa iliyotoka hapo awali ambayo inahusisha Wakenya wanawake especially wanaofanya kazi ndani ya nyumba, baada yake wakatoroka na kuwa kemboi, na baada ya kuwa kemboi wakafanya vituko, wengine waliouana, wengine waliofanya visanga vya maajabu maajabu, ndio vimefanya ama vimesadikisha Waarabu sahi kujua ya kwamba msichana kutoka Kenya ni no go zone, yani ni hatari kupitukia kiasi. Sasa hii kitu ambacho ukiwa mgeni kwa nyumba ama hata kama ni kemboi but still umepata nyumba ya kufanya kazi kwa Mwarabu, watajaribu kukutest, yani watakupa mitihani chungu nzima, watakuwa wanataka kukujaribu ili wajue wewe ni mtu aina gani. Je, huyu mtu tunaweza tukamwacha na nyumba yetu tukatoka na tukahakikisha kwamba kwa nyumba yetu kuko salama? Sasa before wa realize ama before wafikie hiyo agreement ya kuonyesha kwamba huyu mtu tunaweza tukamweka kwa nyumba yetu na tukamwacha na tukaenda kwenye tunaenda na tukirudi tupate nyumba yetu iko salama, lazima wakufanyie visanga ama lazima wakupe mitihani ambayo wewe Utatajiwa uipite ile mitihani ndio hao wakuwe satisfied ya kwamba wewe unaweza kuishi na hao salama salmini. Sasa mitihani ni mingi na itakuja kwa tofauti tofauti. Hakuna venye leo naweza nikakwambia ukifanywa hivi na hivi na hivi na hivi, jua huo ni mtihani, so fanya hivi na hivi ili uepuke huo mtihani. It's very difficult kwa sababu hujui anafikiria nini, lakini what I can advise you ya kwamba ukiona kitu ambacho ni cha bure bure ama kitu ambacho ni rahisi sana kiulaini sana, take care, just take care. Yani ukiona kitu tu kama nasema when the deal is too good think twice. Kwa sababu gani? Usione kitu unafanywa fanywa vitu vizuri vizuri alafu ukafikiria kabisa kama unapendwa. No, inaweza kuwa vingine ni mitihani unafanyiwa makusudi. There's this lady from Kenya ambaye alienda zake Saudi Arabia as well, na akawa anafanya kazi ndani ya nyumba, na alibahatika kupata familia ambayo ni nzuri na familia ambayo wako vizuri kihela, kikweli nitasema hivyo, though they are from Kuwait, lakini walikuwa wanaishi wanaifanya kazi Saudia. That's why they decided to ask for a company ambayo ilikuwa Saudia, ambayo ilikuwa inashikilia wafanyaji kazi ndani ya nyumba, wakaita mtu naye pia akachukuliwa na hao wa Kuwait, akawa anafanya kazi kwa ile nyumba na hao, so alikuwa house girl pale ndani. Na kwa sababu hao wa Kuwait nao pia walikuwa ni wale watu ambao there's a time ambao wanataka waende kwao Kuwait kukaa hata kama ni wiki moja wiki mbili ndio warudi, walikuwa wanataka mtu ambaye atakuwa wanamwamini ili waweze kuishi na ile ndani ya nyumba pale, ili wajue wazi kabisa si tuko kwetu, lakini kule Saudia tumeacha nyumba yetu na iko salama na mtu fulani ama mfanyaji kazi fulani. That's why they decided to take this Kenyan lady na wakaamua wampe mitihani ama wajaribu kumpa mitihani waone, je, atapita huyu hii mitihani ambayo tutampa ama hatapita. Ndio pale huyu msichana alipoanza kufanywa mtihani wa kwanza ambao alipewa, ambao aliupita kiukweli, msichana aliyekuwa ndani ya nyumba na akaambiwa tunatoka tunarudi, yaani aliambiwa tunatoka tunarudi. Msichana aliyekuwa ndani ya nyumba vizuri kwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwanamume na mwanamke, yani bwana na bibi, yale mabosi wakaamua wakasema, sasa wewe bwana, yani ule mke akamwambia bwanake kwamba nunua hivi na hivi na hivi, yani zawadi zawadi, marashi, chupi, bra, vitu vya mapenzi mapenzi, mahaba mahaba, nunua, alafu umpe huyu msichana kama zawadi. Alafu wewe mwanaume, yani yeye bosi wa kiume amwambie huyu msichana kwamba usimwambie, yani mwanamume, yani bosi wa kiume amwambie huyu msichana mfanyaji kazi, house girl, house manager, aambiwe na bosi wa kiume ya kwamba hii zawadi ni yako, usimwambie madamu ya kwamba nimekununulia hii no zawadi. Nafikiri imeeleweka. Yaani bosi wa kiume alinunua vitu ambavyo vinaonyesha, ambayo ni ishara ya kwamba anamtaka yule msichana pale ndani ya nyumba kimapenzi, vitu kama chupi, vitu kama bra, vitu kama marashi sexy hizo, vitu kama hizo, na akamletea huyu msichana. Na alipoletea huyu msichana akamwambia huyu msichana, usimwambie madam ya kwamba mimi nimekununulia hivi vitu. Asijue msichana ya kwamba pale ilikuwa ni mtego ametegewa, kwa sababu huyu mwanaume na mwanamke, yani bosi wa kiume na bosi wa kike, walikuwa wameorganize ile waifanye kama deal ili waje wamfanyie huyu msichana aonekane, je, hatamwambia huyu mtoto wa kike, hatamwambia bosi wake wa kiume kweli ama atamwambia bosi wake wa kike, sorry, yani after kupewa vile vitu ama after kureceive vile vifaa vya huyu mwanamume, au akaambiwa ya kwamba asimwambie bosi wa kike, anataka kuangaliliwa, je, hatamwambia huyu bosi wa kike kweli ama atamwambia? That was the, hiyo ndo mtihani ambao alikuwa amepewa. Na the following day, kwa sababu msichana aliconfess akasema kweli, yes, sitamwambia, shukran sana bosi, nini na nini na vitu kama hivyo. So ilikuwa iko packed. Msichana akaenda akaangalia. The following day huyu jamaa alitoka kwa ile nyumba ili apeane space aone, je, atamapproach mke wangu amwambie ama hatamwambia. So msichana naye akatoka vizuri, akaenda akaangalia ule mzigo pale ndani, akapatana kuna machupi, kuna malotion, kuna mabra amewekewa pale ndani. Msichana akashtuka akasema, "Hey, what is this?" So ikabidi msichana apige picha vile vifaa pale, alafu akategea yuko jikoni, akampatia yule bosi wa kike pale, akamwambia, "Boss, ni hivi na hivi na hivi, lakini bosi wangu wa kiume ananiambia nisikwambie, lakini mimi naogopa kwa sababu mimi nimekuja hapa na mimi niko na bwanangu Kenya, na hivi vifaa ambavyo amenitumia ama ameninunulia, nikienda navyo nyumbani vikionekana, nikiambiwa hii bei ama hii pesa ambayo ameninunulia ni pesa ghali ambayo hata mimi mshahara wangu siwezi nikanunulia hivi vitu. Sasa nakuomba, mimi bosi ameniambia nisikwambie, lakini inabidi nikwambie ili uongee na yeye. Kama nikununulia zawadi, mimi nitapokea zawadi yoyote, lakini kama hizi asininunulie tena." Ndio pale yule msichana alimhug, yani yule mama wa bosi alimhug na akamwambia, You are a good lady, kwa sababu these are the things that I wanted to get, a certain lady like you, ambaye ni mwaminifu na bwanangu na ni mwaminifu na mali zangu ambazo nitakuwa naziacha hapa ndani ya nyumba. Na hiyo ndio ilikuwa salama yake, na yule mwanaume na mwanamke wakampenda kwa pamoja. Huyu msichana akawa kile wakisafiri wanasafiri na yeye, sometimes wanamwacha kwa ile nyumba, yani life was okay and life ilikuwa iko smart tu kawaida. Na huo ndo mtihani ambao alipewa na akaupita. So kuna mitihani chungu nzima ambao uweza ukapewa ndani ya nyumba. Jitahidi sana uweze kuipita mitihani na usione kambe kama wamesahau ama uchukulie kambe kama hii Mwarabu onekana amesahau tu, acha nichukue hata jua. We chunga sana, kwa sababu ni mtihani amekupa, na ukisha fail ama ukifanya, anaweza kuwa labda kuna kamera pale ameiweka tu ili kuangalie, alafu mwisho wa siku adili na wewe vile ambavyo inafaa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.